Zaidi ni mshukuru ubavu wangu Idi Mkalia Nyongo. Inawauma eh? Kwa sababu anasema kila mafanikio ya mwanaume mwanamke yuko. Nimshukuru rafiki yangu, kaka yangu kwa namna ya kipekee kabisa, Epafra Abel ambaye tumekuwa naye kwa miaka mingi sana, na kwa namna ya kipekee zaidi niwashukuru wanataaluma wenzangu ambao wametoka mbali. Kuna mdogo wangu Kajuna ametoka Mwadui, kuna mwanangu Saida, kuna dada yangu Esther na mwakilishi wa Seche kwa kujumuika nasi kutoka umbali uliokutoka huko mpaka kuja kuwa nasi katika tukio hili muhimu. Nisiwasahau wadau wetu katika tasnia yetu hii ya pharmacy, mama yangu Mama Anzela na dada yangu hapo Grace. Tumekuwa nanyi kwa siku nyingi na tutaendelea kuwa nanyi vile vile, pamoja na kwamba tunaondoka hapa, lakini tutaendelea kuwepo. Kwa hili tukio nashindwa sijui nianzie wapi. Itakuwa ni freestyle, sina kanuni. Nianze tu kwa kusema kwamba tumetoka mbali na Kishapu kama alivyozungumza Abel. Mimi niliingia hapa 2006, hakukuwa na mfamasia wala hakukuwa na technologist yote isipokuwa alikuwepo Mzee Mabula, Elias Mabula, ndiye alinipokea mimi na kunifundisha kazi. Lakini baadaye aliingia kina Abel na marehemu Mkebe wakiwa na Kapa Foundation. Baadaye ndio tukaanza kupata wafamasia wengine ambao mpo na mpaka sasa mnaona namba kubwa ya wafamasia waliopo. Niseme tu kwamba tumeishi vizuri, Kishapu yetu imeishi vizuri kwa upendo na umoja, kiasi kwamba halmashauri nyingine wamekuwa wakitamani sana wahamie Kishapu. Uongo kweli Fei? Ni kweli, na hii sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu tulicultivate, tumeilima, tumeipalilia na kuimaintain. Wafamasia wangu au wafamasia wenzangu au wanataaluma wenzangu, hamkuwahi kuniangusha hata siku moja. Nilipokuwa nikiomba taarifa mlikuwa mnanipa, tulipokuwa tunaelekezana mlikuwa mnasikiliza na mnafuatilia. Na bahati mbaya mnanifahamu kwamba mimi niko very strict kwenye kazi na napenda sana kuilinda tasnia au taaluma ya pharmacy. Ndio maana siku zote nilikuwa nasema issue za dawa, issue zote za supply chain ni kazi ya mfamasia na sio mtu mwingine. Kwa hiyo nilikuwa najaribu sana kuiprotect hii tasnia ya pharmacy. Ndio maana kuna baadhi yetu humu na wengine ambao hawakuweza kufika, tuliweza kuwapeleka kwenye masomo ya 1 year course ya dispensing. Ingawa ilileta kelele kidogo, lakini nashukuru kwamba wamerudi na wamefanikiwa na wana deliver kama ambavyo tulikuwa tunategemea. Mimi naondoka. Sio rahisi sana kusema kwa heri kwa watu ambao nilikuwa nimezoeana nanyi sana. Miaka 16 niliyokaa hapa wote nimewapokea, lakini ofisini tuliishi kama familia. Kwa wale ambao wako Kishapu, ambao wako Jakaya na hata ambao wako nje ya Jakaya, tuliishi kama familia moja yenye umoja na upendo. Hali hii pamoja na kwamba naondoka, lakini nasikitika sana kwamba wale niliowazoea sasa nawaacha huko nakoenda, sijui kama nitapata wonderful people kama niliokuwa nao huko. Kama kwenye grupu nilivyosema, naondoka kimwili, Lakini roho yangu na mawazo yangu yataendelea kubaki Kishapu. Pamoja na kwamba sipo hapa, lakini kimawazo nitakuwa naendelea kuwa nanyi kwenye magrupu ya social, tupo pamoja, na kutakapokuwepo na shughuli yoyote au issue yoyote ufili kwamba naweza nikahusika kwa namna yoyote au nyingine, feel free. Kishapu ni nyumbani, nitakuwa nakuja. Na nyie kama tulivyosema, mkipata muda karibuni Katavi. Rai yangu kwenu, tuzingatie maadili ya kazi, tufanye kazi kwa weledi mkubwa, ili tuonyeshe tofauti kati ya sisi wataalamu na wasio wataalamu wa dawa. Maana fani yetu sasa hivi inachukuliwa tu kwamba anybody can do that, vidonge viwili kutwa mara tatu, lakini pharmacy inaenda beyond that. Kwa hiyo tushirikiane, tuilinde tasnia yetu ya pharmacy na tuidumishe, tuitendee haki taaluma ambayo tumeisomea.